In Jesus, my friend, si kama zamani. Jaribu uone, jaribu uone. Ombeni Yesu sadaka ya makofi. Na ningi ndwende kwa seno ula mundu ndwende ni yeye tu tumemzoea, anaongeanga hivyo. Takushika mahali utapiga nduru kwa jina la Yesu. Semeni amina. Nimekuja with new power, with new spirit and with new anointing. Leo ilikuwa siku ya mafundisho. Enda ufuatilie vizuri kwa Facebook. Utasikia ile kitu naongea leo ni kitu ya kupeleka watu mbali. Wale mmetoka hapa na imani, malaika saba anatoka na nyinyi. Endeni mfanye kile ungewezafanya. Ile mmeniletea mahitaji kama yule, wacha ifanyike kwa jina la Yesu. Yaani akashikwa akiroga.
Akashikwa akiroga.
Wo kai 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 kai. Lifeline.
Life life.
Lifeline. Na nguo ama bila nguo?
Hapo sikujua lakini
Fuatilia utuambie kwa jina la Yesu. Sema amen. Sana sana hakukuwa na nguo hapo. Sema amen. Na watia aibu wote kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ako na kuku imekufa.
Alikuwa na kuku.
Anafanya ibada za usiku. Hapa kazi ni kama imeanza upya kwa jina la Yesu. Kazi imeanza upya kwa jina la. Nikicheza hiyo ngita muabudu Bwana. Na ujue hujatoka hapo kuwa mtu wa kawaida. Partners wa hii nyumba ya Mungu, saidieni kazi ya Mungu iendelee kwa jina la Yesu. Kutoka leo, partners wa Mungu, ombeni hii nyumba iendelee. Imekatwa sana itoke, ndio tusifanye miujiza. Iombeni sana katika jina la Yesu. I want minus 5 if it can happen. Sijui kwa nini huwa napenda huko chini kwa kuninyonga. Ameshikwa akapigwa na watu.
Akapigwa karibu auawe lakini akaambiwa achome vitu.
Ameshikwa na mavitu.
Yaani akaambiwa achome hizo kuku na hizo vitu anaroganga nazo.
Tumefanya kazi kwa jina la Yesu. Sio kama unajua ni sisi tulikuwa huko. Sema amen. Niliwaambia siku moja utanishangaa tu. Nimeenda huko Ukambani nimemaliza hiyo kazi. Wachana hao pasa kukudanganya ametoa vitu ni yeye ameweka. Sema amina. Sema amina. Mtu anakuambia ni nabii, ni yeye ameweka. Nilikwambia nimetoka hiyo level ya kwenda kutoa. Takuwa naomba nikiwa Nairobi, zinapatikana Ushago, zinapatikana Ushago, zinapatikana Ushago, zinapatikana Ushago katika jina la Yesu. Waoje hiyo kwa jina la Yesu. Ninge ukuona naye tamuchezo hivyo. Huyu wa kutoa anawekanga huku. Ai, ndiye mwana wako mwa. Si niko na rafiki yangu anaziwekanga. Ai. Si tumeenda maombi na yeye. Hai. Ambia nukuona ni watu kumya. Nena asia ndiweke. Hata karibu nilikuwa nataka kuambia si uniwekelee mkono nianzange kutoa. Ai. Kumbe huku kwa kanzu yake ameficha huku. Anachimba chimba anafanya hivi anaangusha. Anavuka hapo. Kitabu arudi mara ya pili anarudi akitoa. Akawekewa 100,000 hapo. Siwezi hiyo ujinga mimi ya uongo. Takuombea kama hakuna kitu turudi nyumbani. Lakini kitu nacho kitapatikana kwa roho kwa jina la Yesu. Okay, hiyo inafanyanga na wale pasta wataki kufunga na kuomba. Na wale wataki kusimama. Yeah, hiyo mazaa ya ku deliverance yana. Atitapika toka. So tukaenda na yeye, ameziweka nikiona hivi. Ai, mimi nikamwambia hii maombi yako usiende. Akaniambia mimi siwezi acha. Mimi nikaacha. Hakuenda sana. Siku moja wakaenda kwa boma. Sema amen. Namaliza hii story ndio usikie vile kulienda. Kwa hivyo amepigwa pigwa huyo mtu.
Pigwa sana, amepigwa sana na akatoroka kwa nyumba akaenda.
Unaongea kuhusu kutoroka.
Alikuja yani ile aibu tu akatoroka akaenda.
Si watoroke kwa jina la Yesu. Si tulianza na kule kwetu nikakwambia kuna mtu ametoroka. Sasa imeenda kule na kule kwenyu pia na watorosha. Wasikae kwa boma, waipike mpaka wakimbie. Hao maango mnataja nitawaibisha. Hao majirani nitafanya kitu, wataenda wenyewe kwa jina la Yesu. Sema amen. Support this prophecy. Muone tutaenda mbali. Unajua imefanywa aje hiyo? Angalia hapa. Vile mama yao alitoroka kwa boma, huyo na yeye amehamishwa, asikie vile mama yake alikuwa amesikia. Hapa imebadilishwa sasa, mama ameingia, huyu na yeye ametolewa. Sunday niliongea nikasema kuna watu natoa.
Ukwenda icho kingi ukwenda ukwasha kuya kiboko cha Bwana hii hakuna kitu anafanya. Wa chunga baki itawimu hapa, hakuna mchezo. Sema amen. Wamepatikana kwa jina la Yesu. Naomba wapatikane zaidi kwa jina la Yesu. Wewe mngojee Bwana. Ah, si mtu ajaribu akuroge leo ajue kuna Mungu na umeomba. Aende afanye vituko zake. I told you I am a prophet of this generation. Niko kwa laini ya generation hii. I am not pro, inaitwa aje hiyo ya zamani, analog. I am digital spiritual in Jesus mighty name. Tunaenda kuombea watu. Sisharo nimuvuke kwa hiyo viti kwa hapa, kama kuna kiti kalia hapa. Niombee kila mtu nimpake mafuta. Sasa ameenda. Siwache aende aende kidogo asikie vile mama yenu alisikia.
Eh.
Ama namna gani? Nimesema ibada ya leo ni ya kurudisha seriousness kwa kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Sema amina. Labda kuna mgeni sijamtabiria, sijamuombea kwa jina la Yesu. I want to finish. Hii keyboard kwa minus 5 kana 4. Sasa nataka niombee wale wako na mahitaji. Mungu wangu atafanya njia leo, atafanya njia. Mungu wangu atafanya njia. Yesu wangu atafanya njia siku zote. Mungu wangu atafanya, atafanya njia. Hey, atafanya njia, atafanya njia Baba, atafanya njia, atafanya njia, atafanya njia, atafanya njia Baba, atafanya njia. Yesu atafanya njia, atafanya njia Mungu, atafanya njia Mungu, Baba, atafanya njia Mungu. Oh. Atafanya njia, atafanya njia.